Simoni alikuwa hapandi ungo, alikuwa anaenda mwenyewe tu kama ndege, wala hategemei ungo. Kwa hiyo watu wakaogopa, wakasema mtu huyu kama sio kwamba ana nguvu za Mungu, anawezaje kupaa angani? Ni moja ya ishara alizofanya watu wakamhofu. Sasa wakati wanamheshimu Samaria yote na kusema usicheze na yule mtu, yule akikunyoshea kidole umeisha. Usimcheze, ukigombana naye hutalala hapo, kazi yako imeisha. Akaja mwanafunzi wa Yesu anaitwa Filipo. Sema Filipo. Filipo akashuka Samaria. Alipofika Samaria wakamsikia anapiga kelele kama hizi. Sasa watu wakasema huyo nani? Huyo anayesema ana habari za ajabu anaweza akamzidi Simon? Kwa sababu taifa lote wanamheshimu mtu mmoja anaitwa Simon, hawajai kuona kitu kingine cha tofauti. Filipo akaja akawaambia, nimewaletea habari njema za yeye mliyesikiwa ya kwamba ameandikiwa katika Torati na manabii, Yesu Kristo Masihi, mwana wa Mungu aliye hai, ya kwamba mkimwamini huyo mnapata msamaha wa dhambi, halafu mnapata uponyaji wa mwili, halafu mnapata uponyaji wa roho, halafu tumaini lililo kuu zaidi, yeye ndiye njia ya mbinguni, kwamba tutakwenda mbinguni kupitia huyo. Sasa alipokuwa anaongea wakadhani Simoni atambabaisha. Simoni naye akaja. Usiniulize imeandikwa wapi. Wewe kama hukusikiliza wakati ninasoma, shauri yako. Maana Biblia imesema Simoni naye akaamini. Aliamini bila kuja, maanake alihudhuria, akaja kutikisa. Alihudhuria akajaribu. Maana sisi tunapohubiri Bwana lazima tutambe na yeye aliye juu, lazima tueleze uweza wa aliye juu. Kwa hiyo Filipo wakati anaeleza uweza wa aliye juu, Simoni akatoka akaja. Lengo anataka aone ni nani aliyekuja kutamba hapa kijijini, nani amekuja kutamba hapa mjini wakati ni himaya yangu. Kama na wewe ulivyojaribu hata jana, hey, ulivyojaribu hata usiku kwamba ngoja nijaribu kutikisa, lakini si umeona mwenyewe kwamba hawa wanaotamba hapa ni kina nani? Sisi ni watoto wa Yesu Kristo, baba yetu. Hey, sisi ni taifa lake mtu yule waliyemdharau, wakambeza, wakaona hafai, wakampeleka msalabani. Alipokufa wakatangaza tumeshinda. Halafu siku ya tatu mauti ikashindwa kumshikilia, hata jiwe walilokuwa wameweka likapisha lenyewe, maana ndiye mwenye nguvu zote. Akachomoka kaburini, na alipochomoka kaburini hatarudi kaburini tena. Tunahubiri kwa uweza wake. Nguvu tulizo nazo zinatoka kwake, mamlaka tuliyo nayo inatoka kwake, nguvu tunazowapiga nazo zinatoka kwake. Piga makofi kwa Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Haleluya, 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 haleluya. Filipo alipokuwa anatamba na Yesu, Simoni likaja. Nani huyo? Ninataka nione kwamba huyo anayekuja kutamba kwenye himaya yangu ni nani? Alipokuja akakuta jamaa anasema habari za Yesu kama na sisi tunavyosema leo ya kwamba ukimwamini Yesu vibwengo amekuchezei, hakuna mchawi wa mahuu, sijui mijohoroni, sijui Same atakaye kutisha, kwa sababu tuna mamlaka inayopita mamlaka zote za kuzimu, kwa sababu yeye aliyemshinda Ibilisi amekabidhiwa vyote na Baba, naye akarithisha kwetu, akasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote.
Ibilisi, wala hakuna cha kuwadhuru. Ninatangaza leo vibwengo, vinyamukela, majini, wachawi wote wa Mahuu, kazi yenu imekwisha. Wachawi wote wa Same, kazi yenu imekwisha. Wachawi wa Mijoroni, tunapasua vibuyu vyenu, hirizi zenu hazitabweka tena, wala ndumba wala tunguli, kazi yao imekufa kwa jina na mamlaka lipitalo majina yote, Kristo aliye hai. Hayo makofi hayatoshi, hayatoshi, nasema hayatoshi. Cheza na Yesu wewe, unacheza na mfalme Yesu. Nasema tena kwa mara nyingine, hakuna tunguri itakayofanya kazi. Sio kipindi cha mkutano peke yake. Narudia, hapa tunasimika madhabahu ya Mungu aliye hai. Hakuna mchawi atakayesimama mahali hapa, na yeyote asiyetubu kwa uchawi wake, kazi yake imeisha. Hatuwezi kutembea na laana. Hapa imekuja nuru, lazima giza liondoke, lazima watu wa Mahuu wabarikiwe, lazima watu wa Mahuu wafanye biashara kwa amani. Wachawi mliokuwa mnaloga, kazi yenu imeisha. Tunatangaza kwa mamlaka ya jina kuu la Yesu Kristo, na tunaweka password katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni password, hakuna atakayeiondoa kamwe. Kuanga kumeisha, chagueni wenyewe. Ndugu, Biblia inasema Simoni mchawi alipomwamini Yesu, akaamini injili ya Filipo, alishangazwa alipoona miujiza mikubwa iliyotendeka kwa jina la Yesu Kristo. Alishangazwa sana, maana hakutegemea. Oh, Ebeneza, Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza, Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza, Mungu wetu, mahali hapa ni wewe Bwana. Ebeneza, Mungu wetu, mahali hapa ni wewe Bwana, mahali hapa ni wewe Yesu, mahali hapa ni wewe Bwana, mahali hapa ni wewe Bwana, mahali hapa ni wewe mahali hapa ni wewe Bwana, mahali hapa ni wewe Yesu, mahali hapa ni wewe Bwana, mahali hapa ni wewe
Bwana uwe juu yako. Mamlaka ya Mungu niliyehubiri habari zake ipenye ndani yako. Mashetani na kila roho mbaya zilizokuwa zinakufuatilia naziangamiza leo, nazichoma kwa moto, na wachoma hao maadui kwa moto, kwa moto, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao. Miali ya moto ipenye, miali ya moto ipenye, mapepo majini na waapisha kwa jina la Yesu aliyeshinda kifo na mauti, kwa jina la Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Kuna roho mbaya ndani mwake, kemeni kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyetukuka. Ninasimama kinyume na kila ufalme wa giza, falme na mamlaka zote za wakuu wa giza, nira na pingu za ibilisi zikavunjwe kwa jina la Yesu. Adui mwovu ibilisi, adui mwovu shetani, roho za maonezi, mapepo majini, na walipoa kwa moto kwa jina la Yesu. Ninapiga hiyo ngome. Haya, pepo unaotesa maisha ya mama huyu, na wachoma kwa moto, na wachoma kwa moto. Ninaagiza moto, ninaagiza moto, ni moto wa Bwana, moto wa Roho wa Bwana, moto, moto, moto wa Bwana penya ndani. Ninawachoma kwa moto, ninawachoma kwa moto, maruhani wote, mapepo wote, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninawachoma kwa moto, achia maisha ya mama huyu. Kila namna ya mateso, ninavunja hiyo ngome, ninapiga huo ufalme wa giza kwa jina la Yesu. Watesi wako wachome moto kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nguvu zote za maruhani, mapepo, pepo wachafu, pepo wachafu, majini, haijalishi mlitumwa kutoka baharini au ni kuzimu au ni makaburini.
Haya, watoto wote njooni sasa. Niwaombee. Mnataka kusoma eti eh? Nani hapa anataka aje awe rais kama Mama Samia? Mko wengi. Haya basi, kwani waombee sasa. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ulisema Yesu, wacheni watoto wadogo waje kwangu. Tazama wamekuja kwako Bwana, nami nawaleta mbele zako. Naomba neema yako ikawe juu yao, wafunike kwa utukufu wako, wafunike kwa ulinzi wako, maadui wasiwaweze kamwe, nguvu za giza na kila uharibifu wa ibilisi juu ya maisha ya watoto hawa ninavunja kwa jina la Yesu. Ninapiga nguvu zote za wachawi, nguvu zote za uharibifu, maruhani na pepo wachafu wa kila aina wanaonyemelea maisha ya watoto hawa, ninaangamiza kwa jina la Yesu. Nateketeza kwa moto ulao kila nguvu za giza, kila maonezi ya ibilisi juu ya watoto hawa kwa jina la Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Ninaua kila nguvu za giza ndani yako kwa jina la Yesu. Ninateketeza kila ufalme wa giza kwa jina la Yesu. Kila namna ya maonezi ya shetani yafe na kuteketea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba watoto hawa wote Bwana uwaguse. Sogea. Bwana waguse watoto hawa na wakabidhi wote mikononi mwako. Naomba ulinzi wako Mungu, naomba ulinzi wako Bwana, naomba ulinzi wako Bwana, ulinzi wako. Watoto hao walindwe siku zote za maisha yao kwa nguvu zako Mungu. Maisha yao yasichezewe na wachawi, maisha yao yasichezewe na dunia, maisha yao yasichezewe na dhambi. Wawe washindi, waishi maisha matakatifu, hata wajapokuwa watu wazima, wakutumikie Mungu wa mbinguni kwa jina la Yesu. Baba, wamesema wengi wanataka kusoma wafaulu, wapate vyeo katika taifa hili. Mungu wa mbinguni, tazama maneno waliokiri kwa vinywa vyao. Bwana wa majeshi, ukawabariki, wape kuwa na elimu bora, safisha fahamu zao, safisha akili zao Bwana, wakasome vizuri Baba, wawe watu wa kutegemewa katika taifa la Tanzania kwa jina kuu la Yesu Kristo, na katika utumishi wa kazi yako Mungu wawe vinara, na katika ufalme wa mbinguni wahesabiwe miongoni mwa wateule watakaoingia siku ile, kwa jina kuu la Yesu Kristo nimeomba, amen. Haya, mpigieni Yesu makofi na vigelegele. Haya, siku ukiwa rais ama waziri utanikumbuka eti eh? Mnakuja mnanisalimia, mnasema sasa ulisema, maana mimi wakati huo nitakuwa mzee. Mnasema babu ulitutabiria. Amen. Haya, kuna wengine